Mazoezi ya kwanza, hebu waambie wana Dodoma mazoezi ya leo kwanza, mmeanzaje
Sawa sawa. Cha msingi na nashukuru karibu nusu ya wachezaji wamefika. Wamefika wachezaji 20 na bado wachezaji 6 hawajafika. Nadhani wote wako njiani. Kesho tutakuwa troops yote imekamilika, na leo tumeanza mazoezi rasmi. Tumeweza kuanza mazoezi mengi tu na mipira na spidi kidogo kustua miili, ili kesho sasa tutaendelea na mazoezi yetu rasmi tufikie kwenye baada ya 2 weeks, then ndo tutapata trial match na kujua timu ina perform vipi na nini kirekebisho tayari kwa mashindano ya ligi daraja la kwanza.
na vipi usajili umeukamilisha, na kama umeukamilisha vipi vijana umeukamilisha kwa kiasi gani mpaka hivi sasa?
Ya kikubwa zaidi, karibu asilimia kubwa tumeukamilisha na zilibaki position mbili za central defender pamoja na striker. Nashukuru central defender anakuja Mbwana Kibacha yule wa Coastal Union, nadhani yuko njiani, na kwenye striker nadhani muda si mrefu tutawatajia ni nani atakayekuja, kwa sababu imebidi tufanye kiumakini zaidi kwenye hizo position, maanake ni muhimu. Lakini the rest tumekamilisha, na ukitaka kutizama kikosi kiko vizuri. Tuna watu wenye uzoefu kama Mcha Hamisi Vialli ambao watu wanamfahamu. Tuna Shiboli ni striker ambaye alikuwa JKT Ruvu na alicheza kwenye mafanikio kuipandisha JKT Ruvu. Vile vile tuna Abu Ngalema ambaye ni wingi kutoka Mbao FC, ni mchezaji pia mwenye experience. Tunaye Jamali Mtegeta ni wingi ambaye yuko Alliance, alishakuwa Ruvu Shooting kaja Alliance. Kwa hiyo tuna kikosi kilichokuwa bora. Tuna Josefu Mapembe alikuwa ni fullbacks wa timu ya Biashara. Tuna Sani Kapona central defender ambao bado tuna Thomas Santos Thomas alikuwa KMC ya Dar es Salaam na alicheza kwa mkopo kuja Polisi Tanzania, na bado vivyo tuna Emmanuel Mseja ambaye ni goalkeeper pale kwa Simba na yeye leo hii ataingia, na tuna Kasim Kilungo striker kutoka Prison. Kwa hiyo tuna kikosi kilichokuwa bora, kilichobaki sasa hivi ni kutrain na kutengeneza team combination waweze kufanya kazi kwa pamoja na kujua kuwa tuna jukumu kubwa la kuweza kuipandisha na ni timu ya Dodoma FC ambao wananchi wote wa Dodoma na vitongoji vyake wana imani kubwa na hii timu kuweza kufanya vizuri. Kikubwa zaidi ningeomba wakazi wa mkoa wa Dodoma waisapoti kwa hali na mali hii, kwa sababu ni timu yao, kwa sababu kitendo cha kuperform na kupanda ligi kuu, na wao watapata fursa nyingi za kibiashara, watapata fursa za kuweza kuwaona timu kubwa zinazokuja. Kwa hiyo pale kwenye kasoro sio kukaa na kubeza au kukosoa, waje wazieleze kuna kasoro hizi na hizi turekebishe, kwa sababu hichi tukifanikisha cha kwetu kikiharibika cha kwetu.
Mimi labda kuna wachezaji ambao mmewakuta na mwalimu aliyeondoka aliwasuggest kwamba waendelee kuwepo. Wewe kama mwalimu mpya, wachezaji ambao umewakuta, umeonaje kiwango chao? Umeridhika vipi mpaka sasa hivi?
Cha msingi nilikuta wameweza kubakiza wachezaji 9, na katika hao 9 tumeweza kusajili makipa wote wawili, ni wakipa wazoefu, walishachezea Mbeya City na mmoja akishachezea Stendi, kwa hiyo walicheza ligi kuu. Bado kuna central defender mmoja naye tumembakiza, ni mzoefu, na vile vile bado kuna Mendy, bado kuna fullback yule Anderson. Kwa hiyo pia tumebakiza wachezaji katika 9, tumebakiza wachezaji 5 ambao wana uwezo na tumeona vigezo ambao tunavitaka vya kila position mchezaji anahitajika wamevimudu. Kwa hiyo nao wapo na watakuwa ni wenyeji wazuri kuweza kuwaelekeza hawa wageni nini cha kufanya na nini kifanyike.